Wao wanayo magereza, wao wanao usalama wa taifa, wao wanayo mahakama, wao wanao polisi, wao wanao mawaziri, wao wanayo majeshi. Sisi tunalo jina la Bwana wa majeshi ambayo wanayatukana na kujipambanua ni Mungu. Hapana, nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana. Asiweko mtu wa kutawala na kumiliki watu kulalamika wanapoumia, watu kuongea wanapoongea unapoumia. Mimi nataka nikwambie, wanadamu wengine wajifiche, waongee kwa WhatsApp kisha watawadukua. Wewe ongea kwa simu yako ya kawaida. Kikubwa tu nawasisitiza, kubwa tu nawatahadharisha, maneno yale unayoongea, kila unapoongea uwe tayari kusimama nayo popote. Ndio maana nimependa hata clip aliyotoa Alex leo. Ametoa pamoja na hatari ya kwamba wanaweza akawa anamwangalia asiseme chochote, lakini bado anatoa, jaribu kujieleza. Dhamira yangu ilikuwa ni nini? Makusudi yangu ilikuwa ni nini? Kwa hivyo vyote vile atatishwa, atasema kwa nini unaendelea kuongea wakati kuongea ndiko kuliko kufanya? Ukae siku 8 rumande, unakunya mara moja kwa siku 2. Nataka nikwambie, kuongea kuliko sababisha hatari ni kuongea kunakoweza kufyeka pori. Neno la Mungu ni upanga wa roho ukatao kuwili. Unaweza ukasababisha hatari kwa maisha yako, lakini unaweza ukasababisha ukombozi kwa maisha yako. Zamani hizo wako watu waliojaribu kuwa na harakati za hapa na pale, hususan watu wa reggae walionekana ni wahuni, lakini ndio maana waliimba nyimbo nobody can stop reggae, oh nobody can stop reggae, oh nobody can stop reggae, stop reggae, stop reggae. Yaani ujue zile nyimbo za reggae zilikuwa ni reggae ambazo zilikuwa zimeonekana ni kitisho, kwa sababu zilikuwa zinaimba harakati. Kwa hiyo mwisho wa siku zikaingizwa kwenye mazingira ya nyimbo za kihuni. Ndio maana nadhani Lucky Dube, ni Lucky Dube aliyeimba wimbo, si ndio? Nobody can stop reggae. Hakuna anayeweza akasimamisha reggae, kwa sababu reggae ni sauti ya watu wasioweza kusema. Nobody, hamna mtu anaweza kusimamisha watu wa Mungu wasimulike duniani, wasiangaze, taa zao zisimulike. Kama ni kufa na tufe, lakini tumewekwa duniani tuwe nuru na taa ya ulimwengu, tuweze kujulisha maana ya kuwa nuru, maana ya kuwa taa. Manake wewe ndiwe uwe kiumbe utakayeonyesha baya kwamba ni baya. Wachungaji wasema hapana, ni nzuri ili tu mambo yapite. Wewe mtu wa Mungu utapita kelele katikati, utasema hili jambo halihitaji kusubiri kesho, ni baya leo, litakuwa baya kesho, ni baya. Kwa sababu wachungaji wamejifunza unafiki. Wanasema sio kila kitu cha kuongea leo. Come on. Malalamiko yake Roma anaimba, anakuambia kwamba remote ya nchi iko Msoga. Wanafikiri lugha neno jepesi lile. Anasema wakisema CCM na andazi, nachagua andazi. Ameongea maneno magumu katika ule wimbo. Alafu yuko amekaa Marekani, anaambia unakuja lini? Sasa ngoja niseti gap. Anasema umetuma wimbo tayari. Umetuma wimbo tayari, unakuandaa. Anasema watu wakilalamika kwamba wanaumia, mnasema kwamba wanapinga serikali, wanapingana na mamlaka. Hata mvua ikinyesha mnasema mmeupiga mwingi.